Hapo na Edi. Edi, vipi bwana? Tuliona vizuri kombe. Hatukufanikiwa kuliona kwa karibu. Hatukufanikiwa kuliona kwa ukaribu.
Bado utaliona.
Hongereni.
Asante.
Jasho linakutoka.
Yanga bingwa, Yanga
Kombe tu au kuna lingine? Bwana wewe una lingine kwa zaidi ya Yanga bingwa? Jamani. MUBENGA, vipi ndugu yangu?
Bana.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Hongereni sana wananchi.
Asante sana.
Sherehe zimefana kiasi gani? Ndio mwanzo mnaanza hapa.
Kama unavyoona wananchi hatunaga shombovu wanasema. Sherehe tulizianza tangia tulivyofanikiwa kuwafunga Mtibwa, tayari sisi tulikuwa tushaanza sherehe za ubingwa. Sasa hivi kinachofanyika ni ratiba tu. Leo tumekabidhiwa kombe, tunakesha hapa, kuna wasanii kama unavyoona wako baadhi wamesha perform na bado listi kubwa ya wasanii wengine inaendelea. Kwa hiyo kwa washabiki wa Yanga ambao labda walikuwa makazini wamechelewa kuja uwanjani, sisi hatujamaliza bado, tunaendelea na burudani. Asubuhi kama unavyojua tuna supu, lakini tuna paredi kubwa ambayo itasimamisha nchi. Yes, kuna paredi kubwa sana tumeiandaa, wakazi wa Mbagala, Msimbazi, Kinondoni kama unavyojua.
Mbona Msimbazi afu umefurahi sana hapo kwenye Msimbazi?
Nimefurahi kwa sababu kama unavyojua, kusema kweli hakuna kitu kizuri kama kumfunga mtani, kama kuwa bingwa. Manake mwaka jana tulifanikiwa kuwa mabingwa, lakini kwenye michezo tulimfunga mtani mchezo mmoja, mchezo mwingine nafikiri si ni sare, hatukumfunga michezo yote miwili. Kwa hiyo msimu huu tumefanikiwa kuchukua ubingwa, lakini tumefanikiwa kumfunga mtani michezo yote miwili kwa jumla ya goli 7.
Na ndio raha yenu.
Kwa hiyo kwa ujumla wake utagundua kwamba sasa hivi mashabiki wa Yanga furaha yao iko juu zaidi.
MUBENGA, Yanga sasa hivi inakupa raha kiasi gani?
Kiukweli, yani bila kuficha, mimi nikila na kula Yanga, nikilala na Yanga, nikitembea na tembea Yanga. Yani kwa kifupi Yanga inanipa furaha moja kubwa sana. Yes.
Maana kwa msimu ujao pia Yanga itakuwa moto hivi hivi.
Sio msimu ujao tu. Yani sijui labda taarifa una, lakini kwa uongozi tuliokuwa nao tuombe Mungu tu atujalie roho ziwe hai. Hicho ndio kitu kikubwa kwa viongozi na aina ya mifumo ambayo tuko nayo, sisi tunaweza kuwa bingwa mpaka 30 inshallah.
Mpaka 30.
Yes.
Jiaminisha sana.
Sio nimejiaminisha. Wewe angalia tangia 2020 tulivyoingia 2021 tukachukua nafasi ya pili. Misimu iliyofuata yote kuanzia kwenye usajili, kwenye uchezaji, timu inavyocheza, iko baadhi ya michezo kabla haijachezwa, wewe tu mtu wa mpira ukijua leo Yanga anacheza labda kwa mfano na timu fulani, moja kwa moja unajua Yanga wanafanyaje kutokana na quality tuliokuwa nazo. Ndio maana nakwambia uongozi tuliokuwa nao, kwa sababu ni uongozi makini na ni watu wa michezo, wanapenda football, wao wana enjoy football. Bosi leo mchezo kama leo umeisha, lakini ukienda nyumbani kwake anaurudia huu mchezo asubuhi, mchana, jioni.
Na wewe unarudia.
Yaani ndio furaha yetu. Kwa hiyo sasa hizi tumemaliza mchezo wa leo, tuna mchezo wa mwisho na Prison kama sijakosea. Na wenyewe sio kama tumemaliza. Yaani tunawaahidi wanachama wetu na mashabiki waje kwa wingi. Mchezo huo Mungu akijalia tunaweza kuzidisha idadi kubwa ya magoli.
Wanazisikika eka 18 leo.
Yes, Azizi ni mchezaji mkubwa sana. Sisi wenyewe binafsi tunashukuru kuwa na mchezaji aina ya Azizi. Ni bahati kubwa. Ligi yetu kama unavyojua, mwanzoni huko nyuma tulikuwa tunapata changamoto sana, unakuta quality kwenye timu anaweza akawa mmoja au wawili, si ndio? Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Yanga leo ina quality player sio chini ya wachezaji 7, 8 mpaka 10. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni mageuzi makubwa yamefanyika kwenye mpira. Azizi ni mchezaji ambao ukiangalia kuna watu wa mwanzoni wakati zile tetesi za usajili walikuwa wanasema hadharani kwamba mchezaji kama Azizi hawezi kuja kucheza Tanzania, si ndio? Kwa hiyo leo Azizi yuko Tanzania anacheza msimu.
Na alipokuja wengine walisema kwamba mmepigwa.
Yes, wako kuna wadau wa mpira wanasema Yanga tumepigwa, sijui nini, sijui nini, hamna kitu. Lakini unajua saa zingine wachezaji wanavyobadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anaweza kupata ugumu mwanzoni. Kuna mambo mengi hapo, kuna mambo ya chakula, vyakula hivi, kacha zio nazungumzia, kuna mambo ya hali ya hewa, Sio, umeelewa? Kwa hiyo mpaka akija kuseto haiwi rahisi, inaweza kuchukua hata msimu mzima. Leo Azizi huyu hapa na magoli 18. Msimu uliopita tumemaliza ligi magoli mangapi? 17. Kwa hiyo ukiangalia ni hatua kubwa, sio kazi ndogo, na bado tuna mchezo mmoja mbele. Anaweza kumaliza pia na magoli 20 au 19.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kuna muda mtu unaweza kukaa unatazama mechi unasema hii mechi sijui kama leo tutatoboa, lakini mwisho wa siku mnatoboa. Mechi ipi ambayo unaikumbuka japokuwa mna mchezo mmoja mezani?
Kuna mchezo mmoja tulicheza Chamazi, tulipata goli moja kwa tabu kweli. Na goli lilifungwa dakika za mwisho na Mudasiri aliingia. Sikumbuki ni timu gani. Lakini nafikiri kati ya Dodoma, yes.
Au ya Dodoma hii?
Dodoma. Mechi ilikuwa ngumu sana na tulikuwa tunahitaji point 3. Nakumbuka timu iliyoanza na mpaka tunaenda kipindi cha pili dakika za jioni, ananyanyuka Mudasiri anaingia, na ndio ulikuwa mpira wake kama sikosei wa kwanza kama sio wa pili, ana score. Kiukweli ile mechi sitokuja kuisahau katika maisha yangu, ilikuwa mechi ngumu kweli kweli. Na kama unavyojua Yanga ni timu nzuri, mpinzani yote anayekuja kucheza na Yanga lazima ajipange kwa sababu anajua anaenda kucheza na timu ambayo ina ushindani. Yes.
Sawa. Yanga inaongozwa na rais ambaye ni kijana, lakini watu wanasema ana maarifa makubwa kweli kweli. Mpata nafasi ya kukaa karibu na Engineer Hersi Said, tuambie ni mtu wa namna gani kwako?
Kwanza ukimtaja rais unatakiwa umalizie mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Yaani kila unapomtaja rais wa Yanga malizia mtu wa maana kabisa.
Engineer Hersi Said mtu wa maana kabisa.
Kiukweli mimi president nimefahamiana naye siku za nyuma kidogo kabla hatujaanza hii project ya Yanga. Kwangu mimi ukiniambia Hersi ni mtu ambaye naweza kusema kama bahati. Bahati kwa mtu wangu wa karibu, lakini bahati pia kwa Yanga kupata mtu kama yeye. Ni mtu ambaye ana maarifa sana, ana utulivu sana, ni mcha Mungu na ni mtu ambaye yani anaweza kwenda na mtu yoyote. Ukiangalia umri wake na marafiki zake, wewe mwenyewe huwezi kuamini kama anaweza kuiongoza taasisi kubwa kama hii na kuipeleka kwenye kilele cha mafanikio kama hapa leo tulipofika. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia hayo maarifa na kiukweli amekuwa kiongozi mzuri. Hersi alizaliwa kuwa kiongozi. Kwangu mimi pia kwenye maisha yangu, watu wanaonifahamu nafikiri wanaelewa nikisema hivyo namaanisha nini. Mtu ambaye
Muziki upo kabisa sasa hivi, usimamii tena wasanii.
ndio maana nakwambia, yani katika watu ambao mimi leo hii ukiniuliza tumchukue nani, nani tukuache naye, nitakwambia wachukue watu wote kwenye familia yangu, niachie Hersi.
Acha bana, hongera.
Ndio maana nimekwambia ni mtu wa maana kabisa. Mimi aliponitoa shughuli zangu mwanzoni zilikuwa tofauti na mambo ya mpira, lakini kiukweli taratibu tukikaa tukishauriana, ananipa maarifa, ananiongoza, na mimi namshukuru leo nimefikia kwenye level ambayo naweza kuwa kiongozi kwenye familia, naweza kuwa kiongozi kwa ndugu zangu, naweza kuwa kiongozi kwenye kazi ambayo nafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumepata bahati kubwa, namuombea Mungu ampe maisha marefu, aendelee kutuongoza vijana wake ili tuweze kufika mbali zaidi.
Amina, inshallah na kila la heri, hongera sana.
Asante sana Beka Mpenja.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.